Kutoka Jumuiya ya Wazalishaji Karafuu Zanzibar CGA hadi Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC, tunaangalia historia, mageuzi na maendeleo ya shirika, sekta ya karafuu, biashara na mwelekeo wa baadaye wa shirika na sekta ya zao la karafuu. Karibu katika makala maalum ya miaka 50 ya Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC. Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC ni miongoni mwa mashirika ya mwanzo kuanzishwa baada ya mapinduzi ya mwaka 1964. Historia ya ZSTC na maendeleo ya sekta ya zao la karafuu inakwenda sambamba na historia ya Zanzibar kulingana na awamu, mabadiliko na mageuzi yanayotokea. Shirika la ZSTC limeanzishwa mwaka 1968 kwa sheria ya mashirika ya umma namba 1 ya mwaka 1966 kupitia tangazo la kisheria nambari 39.
Shirika la karafuu limeanza zamani sana, limeanza kabla ya mapinduzi na limeendelea kuwapo baada ya mapinduzi.
ZSTC kuanza kwake imekuwa kama imekuja kuipokea shirika lililokuweko zamani, yani taasisi ya iliyokuwa zamani ambayo ikiitwa Clove Growers Association, yani CGA. Sasa CGA ndio ilikuweko nyuma huku wakati wa koloni. Sasa majukumu yake makubwa, CGA ndio ilikuwa inanunua mazao yote ya kilimo, ya biashara, yani ya kilimo.
Asili ya karafuu ni kutoka kisiwa cha Moluccas, Indonesia. Karafuu ililetwa Zanzibar mwaka 1818 na kupandwa maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Uzalishaji wa karafuu Zanzibar ulikuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka hadi kufikia tani 35,000 mwaka 1830 na kumiliki soko la karafuu duniani kwa asilimia 90 hadi kupelekea Zanzibar kupewa jina la visiwa vya marashi ya karafuu.
Rehema ya pili na neema ya Mwenyezi Mungu, tazameni mikarafuu inayotupa riziki hiyo, maana rehema ya Mwenyezi Mungu kubwa sana inateremkia humo. Kusini kote tumepita leo mikarafuu. Akikwambia mtu kama mkarafuu ulichuma karafuu miezi 3 au 4 imepita, huwezi kukubali hata. Na wenyewe watu wa Pemba mmeona mikarafuu imechipua upya, majani mapya, kila kitu.
Baada ya mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964, Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume alitumia mapato yaliyotokana na zao la karafuu kuijenga Zanzibar. Serikali ya awamu ya pili chini ya uongozi wa marehemu Mzee Aboud Jumbe Mwinyi iliendeleza jitihada za uimarishaji na ulinzi wa zao la karafuu. Serikali za awamu zote zilizofuata zilifanya hivyo kwa kuzingatia kuwa karafuu ni zao kuu la uchumi Zanzibar.
Karafuu kwetu sisi Wazanzibari ni kama ilivyo dhahabu kwa mataifa mengine yenye dhahabu, maana ndio nguvu ya uchumi wa Zanzibar.
Katika miaka ya 90, hali ya soko la karafuu haikuwa nzuri, sambamba na kushuka kwa bei na kuongezeka kwa nchi zinazozalisha karafuu duniani.
Uzalishaji wake unaweza ukafika mpaka tani 16,000. Haya, Madagascar na yeye ni mzalishaji mwingine wa tatu kutoka sisi kwa wingi, maanake naye alikuwa hapungui tani 8,000 mpaka 10. Kuna Komoro hazipungui tani 2,000 mpaka 3 zinakwenda. Kwa hivyo utaona hawa wazalishaji wote takriban karafuu zinakuwa zimejaa kwenye soko, umefahamu? Na watumiaji wachache.
Hali hiyo ilipelekea ushindani mkubwa wa kibiashara. Kushuka kwa bei katika soko la dunia kulipelekea kushuka kwa ari ya uzalishaji kwa wakulima na kupelekea visiwa vya Zanzibar navyo kupoteza mwelekeo wa kilimo cha zao la karafuu. Pamoja na kuyumba kwa soko la dunia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliendelea kununua karafuu kutoka kwa wakulima, ingawa si kwa bei ya kiwango cha juu. Baada ya kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya saba ya Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, zilifanyika tafiti juu ya namna ya kuimarisha sekta ya karafuu, kuliimarisha shirika la ZSTC pamoja na kuzifanyia kazi changamoto za wakulima ikiwemo bei ya ununuzi kutoka kwa wakulima.
Kuhusu bei, hatushushi bei. Kwa muda wa mwaka 5 mfululizo tuna bei yetu kwa kilo moja ya daraja la kwanza 14,000 kwa kilo, daraja la pili 12,000, daraja la tatu 10,000. Huu ni uamuzi wa maksudi. Hakuna nchi hata moja inayolipa 80% ya bei la soko ya dunia kwa watu wake, ni Zanzibar pekee yetu. Kwa lazima tuzipande karafuu kwa wingi sana. Tuliamua sisi serikali kupanda karafuu kwanza 500,000 tulipoanza kwa mwaka, tukaongeza mpaka milioni 1 mikarafuu kwa mwaka. Sina hakika miaka mitatu iliyopita tulipanda mikarafuu mingapi, lakini nadhani tulipanda mingi sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe ushajike upande mingi zaidi kwenye shamba lako, na mimi nadhani hilo linawezekana. Kwa hivyo serikali nzima sisi tumeamua tupande mikarafuu mingi zaidi Unguja na Pemba.
Kutokana na matokeo ya tafiti hizo, serikali iliona hakuna haja ya kulibinafsisha zao la karafuu. Badala yake ilifanya mageuzi makubwa katika sekta ya zao la karafuu na shirika la ZSTC.
Hatukumpa mwananchi huyu mkulima dhima yeye kupambana na wenye soko la nje. Ndio kama mliwasikia ya kama korosho na ya karafuu na vanila, vitu vingine vingine. Kwa sababu bei nchi zetu hatupangi bei ya hizi wanaziita commodity, bidhaa za kilimo. Bahati mbaya wale waliotutawala ndio ambao wanaweka bei. Kwa hiyo wanaangalia wenyewe faida zao na nini, sasa leo bei itakuwa shilingi 1000, dola 200, 300, hadithi imekwisha. Kwa hiyo lazima kutokee serikali pale ichukue jukumu, sio kuuza, jukumu la kuwalinda wale wakulima wetu.
Katika kipindi cha miaka 7 kuanzia mwaka 2011, 2012 hadi 2017, 2018, jumla ya tani 31,085 za karafuu zenye thamani ya shilingi bilioni 437 milioni 195 laki 6 82 250 zimenunuliwa kutoka kwa wakulima. Katika kipindi hicho shirika limesafirisha karafuu kwa mauzo ya nje ya nchi tani 29,424.17.
Uzalishaji huu umetokana na kuongezeka kupandwa kwa miti mipya ya mikarafuu, lakini vile vile kutokana na kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya ya kushajihisha wakulima juu ya kuitunza mikarafuu yao pamoja na kuzivuna karafuu kwa wakati na kuja kuziuza katika shirika la biashara la taifa.
Fedha hizi zimesaidia serikali kuimarisha maendeleo ya jamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama, miundombinu ya barabara na umeme. Hapa ni Ngomeni, moja kati ya vijiji vinavyozalisha karafuu zaidi katika kisiwa cha Pemba.
Takriban tani 250 za karafuu huzalishwa na kuuzwa ZSTC kila mwaka. Huduma muhimu katika kijiji hichi kama vile maji, barabara, hospitali, umeme na elimu zimeimarika kutokana na pato la karafuu.
Tunashukuru sana Daktari Ali Mohamed Shein kwa juhudi yake na usimamizi wake kuweza kusimamia hili na kuwataka viongozi wahusika kila mmoja aweze kuhakikisha kwamba maendeleo haya yamepatikana kwa wakati ambao umepangwa. Tunalo sasa jengo la shule hapa ambalo kuwa tunafundisha vijana wetu. Kabla ya hapo walikuwa wanaenda Ngwachani kiasi ya kilomita 5.5 mpaka 6 kutoka hapa kwenda Ngwachani. Pia tunalo jengo jipya la ZSTC ambalo limejengwa mwaka jana, jengo zuri kabisa. Pia tumepata kupitia mchango huu wa karafuu tumepata umeme, tumepata maji safi na salama. Kabla ya hapo mambo haya yalikuwa hayapo.
Kwa miaka mingi shirika la ZSTC limekuwa msafirishaji wa karafuu bora kuwahi kutokea katika nchi za Asia, Ulaya, Amerika na Afrika, likisafirisha takriban asilimia 75 ya karafuu zote duniani. Kwa takriban miaka 150 iliyopita, sekta ya karafuu imekuwa muhimu kwa ukuaji wa uchumi wa Zanzibar, ikiwa ndiyo chanzo kikubwa cha kuingiza fedha za kigeni katika serikali ya Zanzibar.
Upande wa serikali tunategemea zao la karafuu. Zamani lilikuwa likichukua zaidi ya asilimia 75 ya pesa za kigeni au zaidi ya hapo miaka ya nyuma. Sema sasa hivi imepita kidogo na utalii, lakini mpaka sasa hivi karafuu ndio inachangia sana pesa za kigeni. Na ndio maana mkaona pesa za kigeni za Zanzibar hatutegemei nje, tunanunua tupata pesa za nje, lakini tunapitia kwa benki yetu inatufaa kwa mambo yetu, kwa sababu ni kutokana na zao la karafuu.
Zao la karafuu linatoa ajira nyingi kwa wananchi na imethibitika kuwa asilimia kubwa ya wananchi wa Zanzibar wananufaika na zao la karafuu.
Nimeweza kujenga nyumba yangu iliyokuwa haipungui karibu milioni 40. Nina gari, nimenunua gari, nafanya biashara nyingine, watoto wangu napata kuwasomesha. Kwa vile si faida ndogo, si ghasiki. Naweza nikauza karafuu nikapata kula yangu alhamdulillah kwa mwaka nzima.
Tunapata faida ya kusomesha watoto wetu, alafu tunapata kujenga. Tayari akiuza karafuu tunapata chakula kizuri, tunapata kila kitu kizuri. Mpaka sasa hivi mifereji baba tumeshatia. Kwa hivyo basi tumefaidika, tumepata faida kubwa sana.
Kwanza, kabla ya mapinduzi, vituo hakukuwa na vituo rasmi isipokuwa ni godown kule ZSTC, CGA, na pia kulikuwa na wafanyabiashara binafsi wakinunua. Lakini hatimaye baada ya mapinduzi ya Zanzibar kulikuwa na vituo fulani ambapo kuwa vinanunua karafuu, lakini vilikuwa sio rasmi. Lakini sasa hivi vituo vimeboreshwa na vimeenezwa karibu maeneo yote ambayo kuwa zao la karafuu linapatikana. Hata sisi hapa Kinyasini tulikuwa na banda bovu hapo kwenye mnara wa Zantel hapo. Sasa tumejengewa banda zuri sana pale roundabout Mzambarauni pale njia ya Micheweni. Kwa hivyo hatuna tabu kwamba lazima uchukue karafuu upeleke wapi, gharama za uchukuzi kwa kweli zimepungua sana. Hii tunashukuru.
Hichi ndio kitu ambacho hakiwezi kuondoka. Utalii utakuja utaondoka, lakini karafuu itarisiwa na kurisiwa milele na milele, vizazi na vizazi, kama sisi tulivyorisi kwa wazee wetu na wenetu watarisi kwetu, na alimradi bado itakuwa nchi iko green country. Pemba green country itakuwa, kwa sababu kila anayekuja akiona hali ya situation ya Pemba anasema very fantastic. Kuna mzungu mmoja niliongea naye alisema, "This is not island, this is a garden of the world, Pemba."
Na vile karafuu vile vile imeongeza vipato vya wananchi wetu, kwa sababu wananchi wetu wengi hasa kule Pemba wategemea zao la karafuu. Nyumba zao zimebadilika, wanavyopata kipato wamebadilika, na maisha yao ya kawaida ya kusema kuwasomesha watoto, kuwahudumia hospitali na kadhalika yamebadilika, na umeme, matumizi ya umeme yamekuwa makubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba zao la karafuu ndio zao mama kwa Zanzibar, limetusaidia sana kwa kweli.
Shirika linafanya juhudi kubwa za kuhamasisha wakulima kuzalisha viungo kwa mfumo wa kilimo hai. Shirika linanunua mazao ya kilimo hai ikiwemo pilipili hoho, pilipili manga, mdalasini na karafuu zenyewe. ZSTC inazingatia sana viwango na ubora katika biashara ya karafuu na bidhaa nyingine. Tayari limenunua mashine maalum za kupimia unyevu na kusafishia kwa lengo la kuhakikisha karafuu zinazosafirishwa nje kwa mauzo zinakuwa bora. Pia limeboresha vifungashio vya bidhaa za viungo na mafuta ya mimea.
Tunasafisha karafuu kwa kuziweka kwenye hali ya usafi na ubora, then ekesha tunachukua tunatia kwenye packet kwenye ujazo tofauti, nusu kilo, robo kilo. Paketi zetu tunaziweka stika ili kuziweka katika ubora zaidi, kwa sababu tukitumia kwa mikono ndo tunaona kama mna visumari. Sometimes kuna visumari, watu kule kwenye usafishaji hawasafishi ipasavyo, lakini si lazima tuzipitie kwa mikono ili kutoa zile kasoro kasoro ndogo ndogo zitazotokea kwa wakulima karafuu.
Kutokana na weledi wake katika biashara, shirika limeshinda mara mbili tuzo za kimataifa za ubora wa bidhaa na huduma nzuri kutoka Global Trade Leaders Club ya nchini Hispania.
Tumekuwa na mahusiano mazuri sana katika kipindi hichi na wanunuzi wa karafuu, wanunuzi wa nje, lakini vile vile tumekuwa na mahusiano mazuri na wakulima wa karafuu, na hii kwa kiasi kikubwa ndio imetusaidia kuweza kufanya shughuli zetu kwa ufanisi zaidi. Mashirikiano hayo yameweza kuliwezesha shirika kufanya shughuli zake bila kuwa na migogoro na wanunuzi wa nje, lakini vile vile bila kuwa migogoro na wauzaji wa karafuu wa ndani.
ZSTC quality is actually the best in the world. So that's the reason why I started buying cloves from ZSTC. I have purchased from Madagascar and Comoros also before, but since I started buying from ZSTC, I stopped buying from Madagascar and cloves because of the standard quality. And all my buyers in India who are buying from Madagascar and cloves, I convinced them to start buying from Zanzibar ZSTC quality because of the superior quality and the standard quality. ZSTC to me is like family. The relationship I share with ZSTC is very transparent and very good. The service has been impeccable. The cooperation has been amazing. I have absolutely no issues with any of my dealings with ZSTC. When it comes to documentations, shipments, emails, replies, confirmations, everything has been on time and efficient. Thank you, ZSTC, for all that.
Obviously, cloves are coming from more than one origin only. However, I dare to state that Zanzibar cloves always have been appreciated and considered to be of superior quality in comparison to, for instance, cloves from Madagascar, Comoros or Brazil. Size, color, cleanliness and dryness have made that for decades cloves from Zanzibar have been preferred in different markets and to different destinations worldwide.
Katika miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, shirika la ZSTC linajivunia historia na maendeleo ya kiwanda chake cha uzalishaji mafuta ya makonyo na mimea kilichopo Wawi Chake Chake Pemba. Kiwanda kimeongeza uzalishaji kutokana na uwekezaji uliofanyika, mapato hata fedha za kigeni zinaongezeka kutokana na mauzo ya mafuta nje ya nchi na nafasi za ajira kwa wananchi zinazoongezeka.
Shirika katika mipango yake ya baadaye limejikita zaidi katika kukiimarisha kiwanda cha makonyo kilichopo Wawi ili kuzalisha mafuta ya mimea ya aina mbalimbali. Kwa hivyo hii ni pamoja na kuimarisha shamba la mtakata kwa kupanda mazao mengi zaidi, lakini vile vile kwa kulifanya liwe la umwagiliaji.
Kiwanda cha ZSTC kilichoko pale Pemba Wawi kile kiwanda mama ambacho kitaweza kusaidia wananchi wetu katika kilimo na biashara. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Zanzibar tuna utaalamu mmoja ambao hatupati dunia hiyo Afrika nzima. Sisi ndio tuna utaalamu wa mambo ya viungo, sisi ndio tuna utaalamu wa mambo ya kutengeneza mafuta ya manukato, Sisi tuna utaalamu tunatumia bidhaa hizo kwa mambo mengine, tunaweza kuyatumia. Kiwanda kile sasa hivi kinaimarishwa. Tumeshabadilisha mpaka mitambo ndani, tutaweka laini nyingine mbili kwa ajili ya mafuta ya mikaratusi, lakini sasa hivi tunataka kuanza kuawisha mafuta ya milangilangi. Mmeona kwangu mimi kuna milangilangi midogo midogo ile pale tunafanya testi. Tunataka kuongeza uzalishaji wa mafuta ya mchaichai. Tumepewa na list nyingine mpya tumepewa, kwa mfano tuangalie kivumbasi, umuhimu wake kwa dawa na manukato. Vitu hivi ndio tutakavyoweza watoto wetu vijana wengi kulima vitu hivi, sababu havitaki tabu.
Kiwanda hichi kimekuwa kikizalisha na kusafirisha mafuta ya makonyo na mimea mingine kwa takriban miaka 35 sasa. Kina uwezo wa kuzalisha tani 2500 hadi 3000 za mafuta ya makonyo kwa mwaka yenye kukidhi vigezo vya kimataifa.
Ningewaomba wananchi hasa wazalishaji wa zao la karafuu na wadau wengine wa sekta ya karafuu kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ZSTC katika kuhakikisha kwamba zao letu la karafuu linabakia kuwa na ubora na hivyo kujipatia sifa katika soko la nje.